Wewe mtoto.
Naenda kukupoteza muda mchache.
Sasa mnakubali vipi kumchukua mke wa mtu na kumlaza sehemu akati mume wake hajui na hana taarifa yoyote? Mimi namtafuta mke wangu huko. Ha? Siku ya pili hayupo, kumbe amelala kwako hapo.
Kama sintosema haya maneno leo, kuna siku nitalia.
Haki unajua leo baada ya kumpiga ukileo pumbavu wako, unamkunguta kunguta mwanangu, ndio unataka haki, sio?
Unanichukuliaje aisee? Mimi sina moyo wa chuma, afu kwanza mishi zangu sasa hivi za kibabe. Wewe umenikataa. Wewe umenikataa.
Hivi huo msiba unakuwa ni msiba wa aina gani? Mdogo wako alikuwa tapeli, alikuwa mwizi. Dogo, Jumapili hii twende kanisani.
Kijana, naona unapendeza nini micheni kama yote.
Sasa nasema hivi, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu.
Kwa mambo yenu yale unafanya pale na mshua nini na kucheki nini bene tu bene unachukulia mimi boya, si ndio hivyo?
Mwanamke na mwanaume wakioana ni mwili mmoja. Nimeupiga mwili wangu.
Waenda umpige. Kwa taarifa yako mwanamke hapigwi babu wewe.
Wanapenda wanaume wengine machino, suruali nje, mapesi makubwa, hawajui kutafuta. Angalia tulivyoishi na baba yao, tuna miaka mingapi sasa?
Jikatae nini wewe, mbona una haraka hivyo kana oga nje dogo?
Aikatoksi aisee.
Tulia basi kijana.
Kwa ndio kusemaje?
Kwa hiyo siku hutaki kufanya kazi na sisi, si ndio?